Ni Fullshangwe TV, habari zaidi.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan anawategemeeni sana. Kwanza katika ulinzi wa nchi, pili ulinzi wa raia, tatu ulinzi wa mali zao raia. Nilipokuja huku kuingia, nikamkuta Dr. Anna Makakala yuko hapa kama ndo anasimamia hili jeshi. Nimepata imani kweli. Manake ni mtu ambaye kwanza anashaurika, lakini pili anatoa ushauri, lakini tatu ni mtu ambaye hakurupuki tu kufanya maamuzi. Anakuja, mheshimiwa, anasemaje, tupange, tushauri, jadiliane ili tuende hivi afande. Kwa hiyo tuendeleeni kutoa ushirikiano, doria ziendelee, misako iendelee, ili tuweze kujua nani ndiye, nani siye, nani halali, nani haramu. Kwa hiyo kubwa hapa nilikuwa nataka nisisitize, endelezeni doria na misako ili tuhakikishe kwamba wasiokuwa na sifa basi tunawachukulia hatua. Ukifika wakati mtu ambaye unamwacha ambaye si halali ndani ya nyumba yako, ujue atakuharibia, ataharibu tu, kwa sababu haishi kihalali, na siku atakuja kutoka hatoki kihalali, na kukaa kwake hatokuwa kihalali. Kwa hiyo tujitahidini sana misako, doria ya kuwasaka, na tukiwakuta tusiwaache tukamalizana nao. Hatua za kisheria kwa mujibu wa taratibu zifuatwe. Lakini tena nasisitiza, pamoja na kwamba misako inafanywa, bado watu tunao. Iko mikoa ya Mwanza, sijui mikoa ya Geita, mikoa ya Dar es Salaam, sijui mikoa gani, bado huko tunao watu tunaoishi nao ambao sio salama. Moja miongoni mwa wajibu mkubwa tulio nao ni kukusanya mapato, ili lengo na madhumuni tuisaidie serikali, ili sasa serikali iweze kuendeleza miradi mingine ya kimaendeleo. Kwa hiyo nichukue fursa hii pia hapa hapa nitoe wito kwenu, tujitahidini sana haya mapato yasivuje, kwa sababu moja miongoni mwa maeneo ambayo tunayategemea ni maeneo hayo ya mipaka, ni maeneo ya bandari, maeneo ya airport na maeneo mengine ya visa, pasipoti na vitu vingine.
Na imani kabisa watafanya kazi wakijua kwamba sasa hivi mwaka huu nasubiria baada ya mwaka fulani nitapanda. Kwa hiyo ari imeongezeka na tunahakikishia kwamba tutaendelea kulinda mpaka, tutaendelea kujituma kadri inavyowezekana na mkoa wetu wa Arusha utaendelea kuwa shwari.
Na upande wa polisi tumeweka ile community engagement, tunaita polisi jamii, kwa maana ni kama tunavalishana pete, maana engagement tumezoea engagement ringi ya watu wanapia na uchumba ile kila mmoja anamvalisha mwenzake. Sisi tunavalishana na raia, kwa tufanye community engagement na sisi, kwa sababu wale ndio wanaweza wakatusaidia. Kwa hiyo tukifanya vizuri kama mnapotusisitiza afande, kuwa na mahusiano mazuri na raia, watatupa taarifa kwamba bwana huyu jamaa amekwenda, lakini huyu sio mwenzetu. Hii ndio njia pekee ambayo afande, kama unavyosema, inaweza ikatusaidia sana, kwa sababu naamini ile kauli ambayo mnatuambia kila mara kwamba raia yote ni mlinzi wa taifa. Sasa.
Kwa kipindi cha mwezi Januari mpaka mwezi Mei, idara ya uhamiaji katika kituo cha Namanga tumekusanya jumla ya dola 180,780, na makusanyo kwa kipindi hiki yameshuka kutokana na ugonjwa wa COVID. Kwa miaka ambayo kulikuwa mna COVID, kwa kipindi cha kuanzia Januari mpaka Mei tulikuwa tunakusanya takriban dola 450,000. Wageni walioingia na kutoka nchini kuanzia mwezi Januari hadi Mei, wageni walioingia jumla ni 14,042 na Watanzania walioingia nchini ni 6,411. Wageni waliotoka nchini ni 9,432 na Watanzania waliotoka nchini ni 6,296. Kwa kipindi hiki cha COVID, kwa mwezi mmoja wageni wanaoingia nchini ni takribani 2,500 mpaka 3,000, tofauti na kabla ya kipindi cha COVID walikuwa wanaingia wageni 9,000 mpaka 12,000 kwa mwezi mmoja. Doria na misako. Kwa kipindi cha Januari hadi Mei mwaka 2021, doria na misako mbalimbali imeendelea. Tunafanya doria katika barabara kuu inayotoka Namanga kuelekea Arusha, na pia tunaweka beria kuna kutoka Namanga mpaka kilomita 15 kuna beria kituo kinaitwa Kimokoa. Tunashirikiana na Idara zingine kama polisi na TRA na uhamiaji tunakuwa pale ili kuwabaini watu wanaoingia bila kufuata utaratibu.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.